Baba, najua kiukweli ulikuwa umemkasirikia Mira, lakini ni ukweli usiopingika kwamba Mira ni binti yako na unampenda kwa mapenzi yote kabisa. Najua kwamba swala la Mira limekusumbua baba yangu, lakini ngoja nikuambie kitu. Sio kwamba sisi tunakufikiria vibaya ama kwamba sisi tumekaa hatuelewi. Tunaelewa baba yangu. Nikwambie tu, kuwa na amani. Yule Mira ameshajifunza kule gerezani mafunzo yote unayotaka ajifunze. Baba, nadhani imefika kipindi sasa twende tukamtoe. Anahitaji usaidizi wetu, na najua baba yangu, we unafahamiana na watu wengi, ni rahisi kuweza kupata msaada. Kiukweli ameshajifunza vya kutosha. Hata mimi pia nilikuwa na makosa yangu, lakini nimejifunza baba.
Nakubaliana na wewe hicho unachokisema Lucy mwanangu, na hata mimi pia nimekaa nikawaza, nikaona hiki ni kipindi sahihi cha kwenda kumtoa ndugu yako. Nataka awe anakuja kuishi hapa nyumbani na sisi na aachane na mambo ya kuhangaika. Najua kwa sasa hatokuwa na kipato kizuri cha kuweza kujisimamia yeye mwenyewe. Nataka nimfungulie akaunti zake na aweze kuendelea na maisha. Najua kwa sasa atakuwa ameshajua yapi ni maisha mazuri na yapi ni maisha mabaya mwanangu. Na kuomba Lucy, wewe pamoja na kaka yako muweze kumpokea ndugu yenu. Makosa yapo na makosa yanajitokeza. Sisi kama binadamu huwa tunakosea na kujirekebisha. Najua wewe una moyo wa peke yako, moyo wa binafsi kabisa, hata kaka yako pia. Na natambua kwamba hili haliwezi likawa ni changamoto kwenu wanangu.
Baba, kiukweli nikwambie tu kutoka moyoni ni kwamba sisi yule tunamchukulia kama ni ndugu yetu, na ndio maana mimi nilitaka ajifunze zaidi na aweze kuyajua maisha ya mtaani. Kule magereza atakuwa amekutana na watu tofauti tofauti na amejifunza vitu vingi. Unajua Mira hajawahi kukutana na mateso aliyokutana nayo sasa hivi. Kwa hiyo ni lazima tu atakuwa amejifunza. Kwa hiyo baba, wala usitie shaka. Sisi tunampokea yule kama ndugu yetu, tunajua ni mwanao na tunajua kiasi gani ambavyo utakuwa unateseka, lakini huwezi kutuambia moja kwa moja ni nini ambacho kinakusumbua. Baba, nikwambie tu, wewe ondoa shaka, achana na wasiwasi. Baba, nikwambie, nenda kamtoe, mkaribu.
Lucy mwanangu, kiukweli nafurahishwa na maneno ya busara ambayo yanatoka kinywani mwako. Unajua, katika watu ambao wangetakiwa wawe na uchungu na jambo hili lingeweza kuwa gumu kwao ni wewe pamoja na kaka yako. Lakini nyinyi mmesimama imara wanangu, mko pamoja na mimi. Wanangu, kiukweli ndani ya moyo wangu nimefarijika sana, zaidi ya sana, kuweza kuwa karibu na nyinyi. Wanangu, mmekuwa mkinitia moyo na kunipa faraja. Nimekuwa ni mtu ambaye mwenye furaha, ni mtu ambaye ninajivunia kuwa na watoto kama nyinyi. Nikwambie tu Mira, mimi baba yako sikujua kama watoto wangu wana upendo wa kiasi hiki, na Mungu aendelee kuwasimamia. Mama, mimi sioni sababu ya wewe kugombana na mke wangu kila wakati mnapokutana, kwa sababu unajua yule tayari ameshakuwa mke wangu na ni mke wangu. Hiyo haiwezi kubadilisha maana yoyote. Mama yangu, mimi nakuomba hivi vita vya hapa na pale viweze kuisha. Kumbuka hata mimi mwenyewe vinaniumiza. Natamani kama mngekaa kwa furaha na mkapendana kutoka ndani ya moyo. Mama, najua wewe na mke wangu mna tofauti za hapa na pale, lakini pia bado mnaweza kuzimaliza hizo tofauti na kuishi maisha ambayo ni mazuri tu, yasiyokuwa na changamoto nyingi. Naelewa ya kwamba wakati mwingine unaweza ukawa unapitia tabu nyingi na unajiona kama vile ni mpweke. Nikwambie tu, hata mimi pia niko tayari kuweza kurejea hapa nyumbani kwa muda kadhaa, Na nikakutafutia mfanyakazi ambaye atakupendeza mama, ijapokuwa hutaki kukaa na mfanyakazi.
Herman mwanangu, najua mke wako tayari ameshakuja kukueleza mambo ambayo tumezungumza. Mimi na huyo mke wako hatugombani kwa kitu chochote. Nataka aelewe kwamba mimi ni mama yake mkwe. Hawezi kuwa anakuja siku moja siku mbili halafu haonekani tena. Ingekuwa ni mama yake mzazi, angekuwa kweli anakuja namna hiyo? Ina maana kwamba mimi hanijali. Herman mwanangu, hakuna mtu anayenijali. Hata wewe pia umesahau changamoto ambazo mimi na wewe mwanangu tulizopitia. Sikatai, mama yako naweza nikawa na mapungufu ya hapa na pale, lakini pia mzazi akosei mwanangu. Hao wajukuu zangu mnaokaa nao sio vibaya wakawa wanakuja kunisalimia. Herman, mimi sijawa mama mbaya kiasi hiko mwanangu. Niseme mara ngapi? Nikueleze
Mama, pia mke wangu sio mbaya. Sema tu kuna changamoto za hapa na pale ambazo unakuta anapitia zinazokuwa zinamsumbua. Mama, mimi nakupenda mama yangu, sio kwamba hakuna mtu anayekupenda. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Lakini mama, ninapokuona wewe na mke wangu mnakuwa mnagombana kila wakati, mnakuwa mnanipa changamoto na mnanifanya nakuwa nafikiria sana, na wakati mwingine nakuwa na hofu, kwa sababu nikiwaacha pamoja lazima tu chochote kinaweza kutokea. Natamani kama mngekuwa ni watu wenye amani na upendo, mkafurahia na kucheka kwa pamoja. Mama yangu, mimi nakuthamini na nakupenda na kujali. Natamani uone wajukuu zako, ukae nao na wajukuu wakuletee vilembwe na vilembwe vikuletee vilembukiza na zaidi na zaidi.
Bosi, nimekuwa ni changamoto kubwa katika maisha ya hapa ofisini, na wakati mwingine umekuwa ukiniambia kwamba huwa sifanyi kazi. Lakini bosi, wako watu pia wanataka kuiangusha kampuni hii, na mchumba wangu ambaye mwenye ile kampuni ya jirani aliyekuwaga mchumba wangu, sio mchumba wangu kwa sasa, anataka aibiwe mafaili yale ya wateja wa muhimu ili aweze kuzungumza nao na kuwashushia bei zaidi ya hii ambayo tunawapatia. Mimi binafsi yangu nimekataa na nimekutaarifu hili bosi, kwa sababu mtu yoyote anaweza akatokea huko akaadaika na tamaa na akaweza kumpatia hayo mafaili. Tutakuwa tumepoteza kila kitu bosi. Hii kampuni imeniweza kuniwezesha na nikaweza kuwa na maisha yangu binafsi, na ndiyo maana naithamini na kuheshimu mchango wa kampuni hii, na ndiyo maana niko hapa bosi wangu, na kuomba ufuatilie.
Nana, kiukweli leo umeongea jambo la msingi sana, na kama kuna mtu anafikiria kufanya upumbavu kama huo, ina maana wako watu ambao hawatakuwa na uaminifu kama uliokuwa nao wewe. Katika watu ambao nilijua kwamba wangekuwa wa kwanza kuisaliti kampuni ni wewe Nana, lakini kumbe wewe unaweza kuifaa kampuni zaidi ya nilivyofikiria. Naomba unisamehe kwa kukufikiria vibaya. Lakini pia Nana, nataka utambue kitu kimoja. Hakuna mtu anayeweza kuiba hizo siri za kampuni akachukua wale wateja ambao ni wa muhimu akapeleka faili zake, kwa sababu faili hizo mimi tayari nimeshazilinda na nimeziingiza kwenye soft copy, na hakuna mtu yoyote anaweza kuaccess zaidi ya mimi na yule nitakayempatia aweze kufanya kazi. Kwa hiyo litakapotokea nitajua ni nani.
Bosi, nimekuelewa kabisa bosi wangu, na kama umesema hivyo basi ni vizuri. Inabidi sote tuwe makini. Nimeamini kwamba huko nje wanatamani kutuona tukiwa tumeanguka, kampuni imepotea kabisa, lakini tukiilinda, tukiamini kwamba hapa ndipo tunapopata pesa yetu ya kujikimu na kufanya na mambo mengine, tutaipigania, kwa sababu huko nje maisha sio marahisi. Dada, naomba unisamehe. Najua ni kwa kiasi gani ambapo umeumia. Najua ni kwa kiasi gani ambacho ndani ya moyo wako Ulijisikia vibaya nilivyokufukuza, lakini nataka uelewe kwamba Aisha, mimi nimebadilika. Nimekuwa ni mtu mpya sasa. Nimekuwa ni mtu ambaye nisiyependa ugomvi. Natamani hata niweze kuzungumza na mama, niweze kumwomba msamaha. Najua alifanya hilo alilolifanya akiamini kwamba maisha yangu yatakuwa mazuri. Sijui alikuwa anaona nini, lakini naona hichi ndicho alichokiamua. Dada, naomba na wewe umsamehe, kwa sababu unaposamehe unakuwa unajipa nguvu ya kuweza kuendelea mbele. Dada yangu, nakuomba.
Nimefarijika sana. Sikujua kama siku moja ndugu yangu ambaye tulipotezana angeweza kuniambia maneno kama haya. Nilijiona niko peke yangu. Nilijiona duniani ni mimi peke yangu wa kupambana mwenyewe. Mira, nakuahidi, hapo mwanzoni hatukuwahi kujuana na sikuwa karibu na wewe, lakini kuanzia sasa sitoweza kukuacha na kukuacha peke yako katika hizi shida. Niambie, unataka tufanyeje? Hata kama ni kwenda kwa yule baba yako na kumpigia magoti kwa vilio vingi, mimi nitafanya hilo. Nimekuwa mpweke duniani, nimejiona kama sio mtu ambaye ninayehitajika. Mama yangu mwenyewe hanitaki.
Naelewa, lakini Aisha, hebu tuachane na hayo na msamehe mama. Najua hajawahi kuwa mama mzuri kwangu ama kwako, lakini labda ana sababu zake. Aisha, mimi na wewe tunatofautiana. Mimi nimelelewa katika familia ya kitajiri. Nimesoma shule za kitajiri, nimeenda nje ya nchi, na baba yangu alikuwa tayari kunipigania katika kila kitu. Tamaa ndio iliyoniponza na kunifikisha hapa nilipo. Niliona kama baba atawapatia wanaye kila kitu na kuniacha mikono mitupu. Lakini kumbe Mira, nilikuwa najidanganya. Baba alinipenda upendo wa kweli. Sikuliona hilo. Nilizibwa na chuki, na ndio maana niko hapa.
Naamini mdogo wangu, kama wewe umeweza kunikubali, basi yawezekana ipo siku mama atanikubali na atakubali kwamba mimi ni mwanaye na atanisamehe kutokana na kile ambacho baba yangu alikifanya. Mira, nimefurahi kuweza kuniita na kuweza kuwa karibu na mimi. Hujui ni furaha ya aina gani ambayo nimepata. Kiukweli Mira, nilijisikia unyonge sana pindi uliponifukuza, lakini kwa sasa angalau tumaini limerejea. Nimejiona tena mtu katika watu na nimejiona naweza kuendelea kupigana na kupambana na dunia hii. Mira, ubarikiwe sana ndugu yangu kwa kuja. Hujui umenipa kwa kuniita. Hujui umenipa faraja gani baada ya kuniita hapa. Nakushukuru na nakuombea uweze kutoka. Nitaenda kuongea na baba yako. Naamini.